Okay, ngoja nikufundishe kitu kimoja ambacho kitakusaidia sana. Kuna mambo mawili ambayo lazima uwe nayo makini sana kama unataka kumshinda shetani. Kitu cha kwanza ni maarifa na kitu cha pili ni utii. Na maandiko yanasema Hosea 4:6, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Hili ndio eneo ambalo Wakristo wengi wameumizwa. Na ukifuatilia video nyingi hapa utagundua ni za kimaarifa zaidi. Unajua kuna watu waliibiwa nyota zao alafu wakaenda kwa mganga ambaye ameiba nyota hiyo hiyo. Kwa sababu hawana maarifa, wanafikiri waganga ni mawakala wa Mungu. Kwa hiyo wamejikuta walikopoteza ndo wanakoenda kule kule kuomba. Yaani aliyekuibia ndo unaenda kumwambia naomba unisaidie. In short ni kwamba bila maarifa wewe lazima uwe muhanga. No way out, huwezi kumshinda shetani na mawakala zake. So njia pekee ni kukaa chini kufundishwa. Lazima ufundishwe my friend. Bila hivyo huwezi kumshinda shetani. Impossible. Unaweza ukafunga, ukaomba, ukasali, kama una maarifa atakuja kukudanganya kama alivyowadanganya kina Adam na Eva. Unajua kwa Yesu walijua kwamba Yesu ana nguvu, hawamuwezi, katoka mfungo. And therefore jamaa alivyopiga mahesabu akasema kwa nguvu siwezi. Kwa hiyo unafanyeje? Maarifa. Kwa anaanza kukupa maswali, maswali. Na haya maswali hadi leo tunaulizwa kwenye ufahamu, kwenye kichwa chako. Watumishi wengi wamemwacha Mungu. Kuna muda shetani anakuuliza tu, sasa unaombea watu wanapona, mbona maisha yako hayaendi? Alafu unaona okay, ngoja nianze kuwa nalipisha. Tayari umepotea. Namba mbili ni utii. Ni utii. Maandiko yanasema mpingeni, mtiini Mungu, mpingeni shetani. So huwezi ukampinga shetani kama sio mtii, atakutandika. Kwa sababu sisi wenyewe tu hatuwezi bila yeye Mungu. Na vita ni vya nani? Ni vya Bwana. So haya mambo mawili hakikisha unawekeza muda wako sana sana sana. Alafu katika haya hakikisha una hekima na upendo. Yaani hakuna Mkristo, ngoja nikwambie, unaweza ukawa na maarifa, unaweza ukawa mtii, lakini ukikosa upendo ndugu yangu kwa wanadamu wenzio, yaani ukawa mtu ambaye ukisemwa vibaya umechukia, unasema watu vibaya, unawatukana, unawatakia mabaya. Nataka nikwambie kiwango cha juu zaidi cha Ukristo, cha juu sana ni upendo. Watu wengi wasio na upendo ni rahisi kuvamiwa na mapepo. Kama ambavyo ufalme wa giza wanahitaji mtu mwenye chuki ili awe na nguvu zaidi, huku pia iko hivyo. Huwezi kuwa na mamlaka ya juu kama huna upendo.